We sister. We sister. We dada. Eh. Habari yako?
Sawa.
Hongera sana. Maana katika watu ambao mimi navurugwa nao, watu ambao najistiri kama ulivyojistiri wewe. Naona bwana, mimi ulivyoniona hapa sina mke. Nilikuwa naomba kila siku nipate nafasi kumpata mtu anajua kujistiri akastirika. Naona sina mke. Naona bwana, alafu nina vyombo mimi nina vitu sina wa kutumia navyo. Namaanisha pesa nazo, majumba naye mbili, naye mawili hapa mjini. Lakini mwanamke wa kujistiri akastirika kama wewe sijabahatika. Naomba uniridhie nikuoe.
Sawa.
Matimbwa.
Matimbwa. Wewe mwanaume. Hivi una shida gani na jina langu wewe? Eh? Kila siku nakwambia mimi siiti Matimbwa, naitwa Manjonjo. Unielewi? Aya, masikio yako yana kitu gani au sio sikia? Kila siku nasahau jina langu. Au hilo jina la Matimbwa ni jina la demu wako? Ila haya umesema sina mke. Mimi nani?
Nilikuwa nafanya mazoezi, nilikujua.
Sasa nakwambia nitakuonesha. Nitakuonesha mwanaume kila siku naona ananivunjia heshima.
Nilikuwa Wangu, nilikujua.
Kumbe ndio tabia yako. Ukipita barabarani kutongoza wanawake za watu, si ndio? Sasa twende nikakuonesha ngojera yako. Twende.
Nilikuwa nakutania. Nilikujua ujue. Halo. Yeah. Mambo vipi? Hata mimi mpenzi nimekumisi kweli, nikasema acha niutendee haki moyo nikucheki.
Kwani hauje basi mpenzi wangu?
Mimi nitakuja leo nisikosi mama. Nazugazuga hapa nachomoka nakuja sasa hivi yani. Nimebutua hiyo. Ah, we kajifiche tu mama, kajifiche.
Wewe. Wewe mwanaume wewe. Unaletea ongolo wanje mimi, si ndio? Sasa mimi nitakuonesha ongolo wanje wenyewe ndio. Twende. Twende
Sasa. Somo. Ah, rafiki.
Ndio bwana.
Unajua Mungu mwacheni aitwe Mungu. Nilitoka pale nikasema sijui nitamkuta huyo. Maana kuna mzigo nimeutafuta muda mrefu, leo umeingia kwenye 18. Nikasema niende kwa rafiki yangu nikapate nafasi ya kupumzika naye bwana. Mzigo bana, mzigo.
Una demu?
Ndiyo, ndo na maana hiyo bwana. Sasa nilikuwa naomba chumba.
Wacha wewe.
Ndio hivi bwana.
Ngoja basi tulia sasa. Mbona leo una haraka haraka kuingia ndani?
Sasa rafiki yangu ya kuchelewa chelewa.
Sasa huyo demu mimi nikuombe kitu kimoja bwana. Kama inawezekana uzunguke zunguke baadaye uje.
Amesema sasa hivi ndo amepata nafasi na yeye anataka kuchepuka. Yeye anachepuka kama ninavyochepuka mimi.
Ame sina mjua demu wako. Matimbwa sijui.
Huyo huyo akijua unavyofahamu, akijua shughuli yake na kwa ya masiara. Kwa hiyo nimepata nafasi na mtoto nimeshawishi muda mrefu. Leo ndo amekubali kani baadaye.
Basi baadaye, we uje baadaye bwana. We uje baadaye. Mimi usije basi kwanza
Embo.
Subiri bwana, subiri. Kwa hiyo mumeniwahi.
Matimbwa kashari.
Matimbo umeniwahi.
Wewe mwanaume. Kwanza ishia hapo, mimi si Matimbo. Mimi nishakwambia siku zote naitwa Manjonjo. Sio umenielewa? Wewe ndio utakuleta demu. Demu mlete humu ndani. Yaani umeokota demu huko na mleta humu ndani, si ndio? Kwa kumbe ndio tabia yako, ukipata demu mleta humu ndani kwa rafiki yako, si ndio?
Matimbo hapo sasa umebutwa.
Umebutua. Unacheza kombolela. Eh? Tunacheza kombolela na mambo ya kubutua. Wewe unataka masiala. Unatoka na mke wako. Unajifanya wewe na magani magani, basi ndio. Wewe umefuata nini?
Ishia hapo hapo, sawa hiyo wewe mwanaume. Kwanza nataka uniambie huyo mwanamke ni nani unataka kumleta hapo?
Ndio.
Eh?
Mtajie.
Eh.
Sasa subiri kwanza, nisijifanye nini na akili kunishinda mimi. Mimi nimewakuta nina ushahidi, mmetoka ndani. Sio kubutua.
Tulikuwa tunacheza karata bwana, kwani tulikuwa tunafanya nini? Umtaje huyo mwanamke nani?
Kwanza mimi nataka nijue mwanamke ni nani?
Wewe niambie umefuata nini hapa? Wewe umefuata nini? Mimi nitatoa roho ya mtu hapa leo.
Wewe nataka nijue mwanamke ni nani? Eh, huyo mwanamke unataka kumleta hapa ni nani?
Wewe hapo umefuata nini?
Tabia yako.
Hapo umefuata nini?
Ukipata demu namleta hapa,
Umetoka na swaiba wangu. Umetoka na swaiba wangu umechepuka.
Unaniuliza tena wa kwangu nikakuja na nini?
Nasema wewe ndio tabia yako, ukipata mademu kubwa unaita hapa. Sasa utaniambia huyo mwanamke ni nani? Niambie wewe mwanamke ni nani?
Wewe hapa umefuata nini kwani? Wewe umefuata nini?
Usitake kujua mimi kunifuata nini, nataka uniambie mwanamke ni nani.
Yaani kama kosa hili na ushahidi.
We.
Umetoka na besti wangu kabisa nimewakuta.
Utaniambia uniambie? Utaniambia uniambie?
Hapa umefuata nini nimekuuliza?
Utaniambia uniambie? Twende.
Ah, sikiliza.
We twende wewe.
Sikiliza.
Unanijua vizuri mimi ndo naitwa Manjonjo. Nitakuonesha Manjonjo wewe.
Siutaje yaishe na
Wewe nitakuonesha Manjonjo wewe.
Wewe hapa umefuata nini?
Wewe.
Umefuata nini?
Sasa twende nyumbani nikakuonesha ngolo wangu, twende. Haya. Nipe talaka yangu niondoke zangu kwetu.
Matimbwa mke wangu. Kwani shida iko wapi? Kuachana sio uhasama. Nanielewa bwana. Mimi talaka yako nitakupa tu.
Alafu wewe shika dabu yako. Mimi sio Matimbwa. Jina langu nalijua vizuri fika, naitwa Manjonjo. Ah, Matimbwa mtokea wapi? Wakati unakuja kunioa kote wewe unakuja kunioa mimi kwa jina la Matimbwa. Mimi naitwa Manjonjo, si Matimbwa. Sawa, niga talaka yangu, usipotezee muda bwana.
Sawa mke wangu, ulimi hauna mfupa. Nimeteleza tu kidogo, lakini kuachana sio hasara. Kuna mtu hapa anampigia simu sasa hivi. Nikimaliza mazungumzo tu naenda kupa talaka yako. Sawa wangu?
Fanya haraka, unipotezea muda wangu.
Sawa. Hello baby. Nimekupigia simu ili nikupe taarifa bwana. Manjonjo huyu ndo anaondoka hapa, amebeba mabegi ndo anaondoka zake. Sasa niko nakupa taarifa ujiandae uje.
Nimefurahi kusikia hivyo basi baby, mimi nachukua kila kitu changu hapa.
Ndio.
Kuja sasa hivi.
Yaani anaondoka, yani kama panya anabaki na uhuru wake paka anaondoka. Uje.
Wewe mwanaume. Tena shika dabu yako. Nani anaondoka?
Si umetaka talaka?
Nimekwambia siendi kokote. Tutabanana hapa hapa tuoneshane huo ngonjera yenyewe. Naonyesha mabegi yangu. Siendi.
Ulikuwa una bibu. Sisi wengine tunapiga tu bwana. Una bibu. Wewe Matimbwa. Nenda wapi mke wangu?
Shika dabu yako. Nilishakwambia siti Matimbwa. Nimekwambia mimi naitwa Manjonjo. Hivi unielewi jina langu kama mimi naitwa nani? Kila siku Matimbwa, Matimbwa. Matimbwa ndio demu wako au?
Nimekosea tu mke wangu. Nimekosea.
Wewe tuheshimiane. Hilo jina hilo mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia tena jina la Matimbwa. Jina langu ulijui?
Sawa. Nimekuelewa. Tulikuwa nakuomba tu mke wangu usiondoke. Turudishe tu mabegi.
Hebu ko mabegi ya nini?
Tuyamalize mke wangu. Mimi ukiondoka nitabaki na nani? Huna hata huruma. Unanielewa bwana? Kwa hiyo huna sababu ya kutumia hasira nyingi hapo. Naona bwana. Unaleta ngolo wanje tu turudi ndani ufanye maisha. Naona kama vipi nenda kwa mama yako na baba yako kama watakupokea si utaona kama wana akili. Nenda tu. Zungumze kila siku kitu kimoja.
No, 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 no.
Sasa ile na mabegi.